Akisoma hukumu hiyo, hakimu wa mahakama hiyo Mheshimiwa Mohamed Ali amesema adhabu hiyo imetolewa baada ya upande wa mashtaka kuthibitisha kosa dhidi ya mshtakiwa huyo. Mshtakiwa huyo mkazi wa Muyuni C mwenye umri wa miaka 70 ambaye ni mjomba wa mtoto aliyefanyiwa ukatili huo pia ametakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 20 na akishindwa atumikie tena chuo cha mafunzo miaka 2 na kufanya muda wa kifungo kuwa miaka 7. Hakimu huyo amemtaka mshtakiwa pia kulipa fidia ya shilingi milioni 5 kwa mtoto huyo mwenye umri wa miaka 14. Awali, baada ya mahakama kumtia hatiani mshtakiwa huyo, upande wa mashtaka unaoongozwa na mwanasheria kutoka ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka DPP Musa Kombo aliomba mahakama kutoa adhabu kali kutokana na vitendo hivyo kukithiri katika jamii. Kwa upande wa wakili wa utetezi wa mshtakiwa huyo Shaibu Ibrahim aliomba mahakama kutoa adhabu kwa mshtakiwa huyo ya kutumikia jamii kutokana na kuwa na umri mkubwa na hali yake ya kiafya siyo nzuri. Imedaiwa mahakamani hapo kuwa mnamo tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka jana, mshtakiwa Khalid Juma huko Muyuni C alimuingilia bila halali mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 14, ambapo jumla ya mashahidi 6 waliweza kutoa ushahidi wao mahakamani hapo. Kutoka katika mahakama ya mkoa Mwera, Mwanajuma Said, ZBC.